Tumepata kwa masikitiko mkasa huu uliotokea hapa ambao mali zaidi ya milioni 7 mpaka 8 imeweza kuchomeka. Kwa hivyo sisi tu tumekuja tunaangalia, halafu we have the County Disaster Committee ambayo pia tutatuma watu wetu waje waangalie, halafu tuone vile familia zilizokumbwa, tuone kama kuna uwezekano wa kuweza kusaidia tukishirikiana na stakeholders wote. Yes. Yes, there might be some delays za kibinadamu, lakini kama walifika na kutakuwa na tatizo lolote, tunaomba tu wao watulivu, kwa sababu hakuna anayejua mkasa utatokea wakati gani. Hiki ni kifo, ni kama vile kifo ukijui kitatokea wapi, ni kama ni ajali. Kwa hivyo wakati wa ajali tuwe na ustamilivu, tuwe na subra, kwa sababu hakuna anayetaka mwingine apate ajali kama hii. Naomba tu wananchi, serikali iko na wao wakati huu, na hii report, kuna disaster committee, tutaangalia vile hizi familia zilizoathirika zitaweza kusaidiana. Wajua, wakati huu wa ajali kama hivi kutatokea maneno mengi, yule ndio alichelewa, huyu ndio hakufanya hivi, lakini ajali, tukubaliane, ajali ni ajali, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Hili lazima tuelekee kwa Mungu. Mungu ana sababu zake. Kwa hivyo tunawaomba wakazi, poleni, as much as tumechomekewa, lakini tusikubali kuwekwa maneno yule alichelewa, yule hakubeba hivi, la hasha. Tukubali hii ni ajali na hakuna aliyeitaka. Tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini serikali ya kaunti ya Kwale ya Mama Fatuma Achani iko pamoja na wao.